Nasema hivi mimi nakali, kuna kitu huwa nakizungumzaga, tusiwe wanafiki. Ukiwa kiongozi usiwe mnafiki. Shida yetu, kero yetu, tukikwambia ifikishe kwa wakati kwa viongozi, na wale viongozi wa juu wakipata shida zetu watutekelezee, kwa sababu sisi unajua hiki ni kisima cha burudani. Huu ni mgodi unaotembea. Ukimsaidia msanii akifanya kazi yake kwa weledi, serikali itaingiza pato kila kukicha, kwa sababu sisi tuna mashabiki wengi, sisi ndio watu wa fitina, ushanifahamu. Lakini wasanii wanaweza kubomoa au kujenga. Kwa hiyo serikali tunaomba kupitia viongozi wetu, kikao hichi kizuri, ujumbe ufikishwe, basi maadhimio ya mkutano huu yafanyike vile ambavyo tunavyoomba.
Naitwa Coleta Raymond, ni msanii wa filamu Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya mkutano ambao sisi wasanii tuko kwa ajili ya kuzungumzia maslahi mapana chama chetu cha uigizaji na wasanii kwa ujumla. Safari tulioitoka Dar es Salaam mpaka kuja hapa, nina imani kwamba hatuwezi kutoka mikono mitupu, kwa maana siku tatu zote tutakazo kuwepo hapa, nina imani serikali kupitia mwanamke machachari kabisa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na waziri wa utamaduni na wizara nzima ya utamaduni, na imani watatimiza kile ambacho sisi tumewaomba. Mimi naunga mkono kwa sababu yako malalamiko kadhaa ambayo yanapelekwa au yapo tangu waziri aliyepita, sio aliyepita tu, tangu mawaziri karibu watatu nyuma, lakini hayajatekelezwa. Na kiukweli kabisa kukosa uadilifu kunapunguza utendaji kazi kwa kasi ile ambayo sisi tunahitaji, kwa sababu tuko kwenye muda ambao tumechelewa sana. Si ajabu tungesimama kwenye yale ambayo tulikuwa tunahitaji na tungepata viongozi au watendaji kazi ambao wanatenda kwa wakati, sisi tungeweza kufika mahali ambako tunahitaji kufika sasa.
Tuseme tu ukweli, mwanzoni sanaa ilikuwa inachukuliwa kama kiburudisho, lakini sio kazi. Ila kwa sasa hivi sanaa ni kazi, sanaa ni biashara, sanaa ni rasilimali kama tulivyokuwa tunasema. Kwa hiyo kila mtu ataipa uzito kwa kiasi kikubwa sana, kwa vile kuna pato ambalo linaingia kwa taifa. Mimi kwa sababu mkongwe, nasema tunaiona katika level ya juu, tofauti na tulikotoka, tulikopita na mpaka sasa tulipo. Kwa sababu zamani ilikuwa ukiitwa kwenye kazi unakwenda kwa kujitolea, lakini sasa hivi unakwenda kukaa mezani na unapatana na yule mwenye kazi, unasaini mkataba, unafanya kazi yake, na kipato unachokipata na maana kile ambacho wewe mwenyewe umeridhia, na ndio maana ya mkataba. Kila mkataba ni siri ya mtu, lakini tunashukuru kwa sasa tunaweza tukafanya mambo yetu mengi kwa kujiachia kwa nafasi na ukizingatia Mheshimiwa Rais kuna mafungu ambayo yametoa kwa ajili ya sanaa na bodi ya filamu, watu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tuko nao karibu na tuko nao vizuri. Imefikia mpaka tumeweza kuanzisha umoja wa wasanii wanawake Tanzania, kwa sababu fursa ziko nyingi kwa wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu.